Online TV.
Taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Tundu Antipas Lissu aliyekuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi mkuu uliopita ameondoka nchini kwenda Ubelgiji. Lissu ameondoka nchini leo Jumanne saa 11 jioni tarehe 10 Novemba 2020 kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia kuelekea Ubelgiji ambako alikuwa akiishi kwa takriban miaka miwili kwa ajili ya matibabu. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema Bara amesindikizwa na maafisa ubalozi wa Ujerumani, Marekani, ndugu jamaa na marafiki. Akizungumza, Lissu anasema ameamua kuondoka nchini pamoja na mambo mengine kunusuru maisha yake na kujipanga upya kisiasa. Lissu anasema amekuwa akitishiwa maisha yake mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa Oktoba, hali iliyomfanya yeye na wasaidizi wake watatu kukimbilia kwenye makazi ya balozi wa Ujerumani jijini Dar es Salaam ili kuomba hifadhi. Mwanasheria huyo amekuwa nyumbani kwa balozi huyo tangu Jumatano ya tarehe 4 Novemba 2020. Katika uchaguzi mkuu, Lissu alitangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kushika nafasi ya pili kwa kupata kura milioni 1.9, huku Rais Dr. John Pombe Magufuli wa Chama cha Mapinduzi CCM akitangazwa mshindi kwa kupata kura milioni 12 kati ya kura milioni 15 zilizopigwa. Kuondoka kwa mwanasiasa huyo nchini kunakuja miaka mitatu tangu aliposhambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana nyumbani kwake Area D mjini Dodoma. Shambulizi dhidi ya Lissu lilifanyika mchana wa tarehe 7 Septemba 2017 wakati alipokuwa akirejea nyumbani akitoka viwanja vya bunge kuhudhuria mkutano wa bunge la asubuhi. Mara baada ya tukio hilo ambalo lilimjeruhi vibaya mbunge huyo wa zamani wa Singida Mashariki wa Chadema, alisafirishwa hadi nchini Kenya kwa matibabu zaidi na baadaye nchini Ubelgiji. Lissu alirejea nchini Jumatatu ya tarehe 27 Julai 2020 kutokea nchini Ubelgiji na kujitumbukiza moja kwa moja kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Tanzania. Katika hatua nyingine, mke wa Lissu Alicia Magabe ameondoka Tanzania kuelekea nchini Ubelgiji. Magabe aliondoka nchini mwishoni mwa wiki iliyopita. Haikuweza kufahamika mara moja iwapo Magabe amekwenda Ubelgiji kuomba hifadhi ya kisiasa, lakini katika ujumbe wake kwa mmoja wa marafiki zake na ambao umepatikana, anasema Tanzania ninaondoka na kurudi Ubelgiji. Natarajia Lissu naye ataondoka wiki ijayo. Tunaondoka kwa kuwa maisha yetu hasa ya Lissu hayako salama. Akiwa katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, Lissu amemueleza mwandishi, amesema kwamba haendi uhamishoni Ulaya au la kama mkimbizi. Anasema nakwenda kama mtu anayerudi alikokuwa ili kujipanga upya kisiasa. Amesema mimi sio mtu wa kukimbia vita, maisha yangu yote nimekuwa mtu wa mapambano. Anasema mbunge huyo wa zamani wa Singida Mashariki aliwahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Alipoulizwa anatoa wito gani kwa Watanzania waliompigia kura na Watanzania wengine, Lissu amesema ujumbe wangu kwao ni kwamba mimi sikimbii mapambano na kwenda kufungua uwanja mwingine mpya wa kudai haki, demokrasia na utu kwa nchi yetu. Anasema naelekea Ulaya sasa hivi, alisema Lissu kupitia ujumbe aliotuma kupitia pia mtandao wake wa WhatsApp. Anasema anakwenda nchi hiyo kwa sababu tayari anayo ruhusa ya kuishi huko tangu alipokuwa akipatiwa matibabu. Anasema nakwenda Ubelgiji sio kwa hifadhi ya kisiasa. Mimi nina ruhusa ya kukaa Ubelgiji tangu nilipokwenda kwa matibabu Januari 2018. Kwa hiyo sihitaji kuomba kibali. Tundu Lissu anaondoka nchini wakati ambapo mahakama ya hakimu mkazi ilitoa hati ya wito kumtaka Lissu afike mahakamani Novemba 30 na Disemba 3, 10 na Disemba 18 kulisikiliza kesi zake tano zinazomkabili. Hiyo ni mara ya nne kwa Lissu kushindwa kufika mahakamani kuhudhuria kesi. Kwa mara kadhaa Lissu amekuwa ameshindwa kufika mahakamani kuhudhuria kesi zinazomkabili tangu aliporejea nchini akitoka Ubelgiji alipokuwa anapatiwa matibabu baada ya kupigwa risasi na watu ambao hadi sasa hawajafahamika. Hadi sasa Lissu anakabiliwa na kesi tano za jinai, zote zikiwa na mashtaka ya uchochezi na zipo kwa mahakimu tofauti.
Kesi ya kwanza ya jinai namba 208 ya mwaka 2016 iliyopo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba ina mkabili Lissu na wenzake watatu ambao ni Jabiri Idrisa, mhariri wa gazeti la Mawio, Simon Mkina na mmiliki wa mtandao uliochapisha gazeti hilo kutoka kampuni ya Jamana Ismaili Mebur. Katika kesi ya pili ambayo mahakama imetoa hati ya kumuita mshtakiwa huyo afike mahakamani Novemba 30 ni kesi ya jinai ya jinai 279 mkwaju 2016 iliyopo mbele ya hakimu mfawidhi Godfrey Isa yenye mashtaka matatu ambayo ni kutoa maneno yenye uchochezi, kuleta chuki na kuidharau mahakama. Pia kesi ya tatu inayomtaka mahakamani Lissu Disemba 3 ni ya jinai namba 123 mkwaju 2017 iliyopo mbele ya hakimu mkazi mkuu Kasiani Matembele yenye mashtaka ya kutoa maneno ya uchochezi akiwa Zanzibar. Katika kesi hiyo tayari shahidi mmoja upande wa mashtaka ameshatoa ushahidi wake dhidi ya mshtakiwa huyo. Wakati kesi hizo tatu mahakama ikitoa hati ya wito wa kumtaka Lissu ahudhurie katika kesi tarehe zilizopangwa. Kesi nyingine namba 233 mkwaju 2016 iliyopo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Rashidi Chaungu yenye mashtaka shtaka la kutoa maneno ya uchochezi inamtaka mshtakiwa huyo afike mahakamani Disemba 17 kusikiliza uamuzi. Katika kesi hiyo, wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon alieleza mahakama kuwa tayari upande wa mashtaka umeshafunga ushahidi wao tangu Septemba 4, 2017 na kwamba kesi hiyo ilitakiwa kutolewa uamuzi Oktoba 4, 2017 kama mshtakiwa ana kesi ya kujibu au la. Hata hivyo, uamuzi huo ulishindwa kutolewa baada ya mshtakiwa huyo kushambuliwa kwa risasi na watu ambao bado hawajafahamika na hivyo kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Kesi ya tano ni kesi ya jinai namba 236 mkwaju 2017 iliyopo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Agustina Mbando aliyemtaka mshtakiwa huyo Disemba 10, 2020 awapo mahakamani ili kesi hiyo iweze kuendelea. Kesi hiyo ina mashtaka la kutoa maneno ya kuhamasisha chuki baina ya wananchi dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati kesi hizo zikimtaka Lissu kufika mahakamani katika tarehe nilizotaja, yeye tayari huyo ameshapanda pipa kuelekea Ubelgiji. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.